Labda fungu langu halijapangwa bado.
Shikamoo mama.
Ina maana unaona shikamoo ndo kitu chenye heshima zaidi kuliko vitu vingine. Eh?
Mama, kwani mimi nimefanyaje?
Hivi Doris, kwa nini mnanisumbua nyie? Hivi mnataka kuniua eh? Kwa nini mnaamua kuutesa moyo wangu, kuitesa nafsi yangu? Eh? Yaani nikose amani kwa sababu yenu nyinyi wawili. Kwa sababu gani yani? Yaani nafikia wakati mpaka natamani kumkufuru Mungu kwa kweli. Yaani naweza kumkufuru nikaona labda yani nikajuta kwa kuwazaa nyinyi watoto. Huyu mkubwa hivi, wewe nawe hivi. Dada yako alilolifanya unajifanya ulijui, si ndio?
Hapana.
Sasa hapana, kwa nini naona nataka kunisumbua kiasi hicho? Kwa nini naona nisumbua? Hili lililokuwepo nyumbani halijaisha. Bado na wewe tayari unaondoka nyumbani bila kuaga, unaenda kuzurura huko, unakitafuta nini Dori?
Nilikuwa nimeenda dukani, kuna kitu nienda kununua.
Kuna kitu ulienda kununua, unaondoka bila kuniaga. Unataka nao kalichokonoa lingine huko ili uendelee kuleta matatizo humu nyumbani, si ndivyo?
Hapana.
Sasa leo hutaniambia ulikuwa wapi? Utaniambia leo ulienda wapi? Utaniambia leo ulienda wapi?
Mama, unanionea bana.
Kwa nini unaondoka nyumbani bila kuaga?
Mama, mbona unanionea?
Nakuuliza kwa nini unaondoka bila kuaga, pumbavu wewe. Na ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikufuate huko ndani, pumbavu. Kwa hivi kwa nini hamna adabu nyinyi watoto? Kwani kuwazaa nimefanya kosa? Nakuuliza kuwazaa nimefanya makosa? Eh? Eh. Utaniambia leo. Itakuwa unaondoka nyumbani bila kuaga. Unaleta kuzurura huko, unataka.
Labda fungu langu halijapangwa bado.
Odi. Mama Doris. Odi.
Karibu.
Asante. Habari ya leo?
Salama za wewe?
Nzuri tu, umeshindaje hapa?
Safi, si uko kwenu?
Kwema tu. Namwomba Vivian.
Vivian. Vivi. Vivian. Karibu.
Ulikuwa umelala nini?
Amna, nilikuwa tu nimepumzika ndani. Karibu.
Asante. Nataka kuongea na wewe mwanangu.
Karibu. Karibu. Nakusikiliza mama.
Ndio, sikiliza mwanangu Vivi, nimekuja. Nimesikia kuhusiana na hiyo mimba ya Mponji. Nasikiza binti, kukataliwa isiwe shida. Wewe lea hicho kiumbe kitakuwa. Utakapokwama tu nishirikisha hata mimi mama yako, tutasaidiana, sawa eh? Usisononeke kwa sababu unaposononeka hata hicho kiumbe pia unakidhoofisha huko tumboni. Umesikia mwanangu? Wewe lea mimba hiyo. Unapokwama nifate mimi.
Nilikuwa mpofu wa moyo. Macho yangu yanaona lakini moyo wangu ulikuwa kipofu. Mponji ameniaibisha sana. Ametia aibu mama mbele ya familia yangu.
Usilie, unasikia? Usilie tu. Usilie. Hiyo mimba tutasaidiana mimi na wewe kulea.
Mama, mimi naonekana kituko sasa hivi kwenye familia yangu. Kila mfano mbaya ni mimi mama. Hivi mama, unajua uchungu wa kulea mimba peke yako bila baba,
Najua na mwanangu, najua.
hasa kwenye familia yenu mkiwa mna hali duni. Moyo wangu unaniuma sana mama. Mimi sio chizi, nimepita nyumba ngapi mpaka nimekuja kwako. Leo Mponji ananikana mimi.
Sikiliza Vivi, msamehe. Msamehe, nitaongea naye. Unajua kuongea naye. Sikiliza Vivi, mimi nipo mama yako, unasikia? Mimi nipo. Tutalea hiyo mimba, we muache tu. Kila mtoto anakuja na riziki yake. Usitoe hicho kiumbe, unasikia? Achana naye tu. Nitajua namna ya kuongea na yule mtoto, unasikia? Na sio wewe peke yako unayekataliwa. Wapo sio wengi tu wanakataliwa hivyo. Wewe lea mimba, mshukuru tu Mungu. Unasikia? Na umsamehe tu.
Sidhani,
Hapana, msamehe.
sidhani mama, inaniumiza mimi, naumia sana mama.
Nyamaza Vivi, unaumiza hata hicho kiumbe, umesikia? Sio kusononeka.
Najuta kwa kila kitu. Mponji ameniweza mimi.
Hapana, tuko pamoja mwanangu. Tuko pamoja. Umesikia? Nyamaza basi, nyamaza. Nyamaza, mimi nitaongea naye, yataisha. Sawa eh? Ila msamehe.
Amefanya mimi naonekana kama kituko nyumbani kwetu.
Wala hata sio, hapana, utaheshimika tu siku moja.
Mimi sio chizi mama, nimepita nyumba ngapi mimi?
Najua, najua, najua. Ndio kabila za vijana, eh? Nyamaza tu. Mtoto atazaliwa, atalelewa vizuri tu. Mimi nipo, tuko pamoja na wewe. Sawa? Nyamaza tu, nyamaza Vivi. Futa machozi.
Labda fungu langu halijapangwa bado. Niache.
Mwanangu Mponji, nimekuita ili tuongee.
Ndiyo mama.
Nimeenda kwa kina Vivi, nimeongea nao. Yote alionieleza kuhusu wewe nimemsikia. Yule binti hajakusingizia, ile mimba ni ya kwako. Machozi anayolia mwanangu Mponji, ogopa sana machozi ya mwanamke, hayaendi bure. Mimba ikataliwi. Binti watu wanalia sana, umemdhalilisha, Kukataa mimba hivi una akili gani lakini wewe? Eti mimba ya kwako sio ya kwako?
Mama, nishasema mimba sio ya kwangu.
Kwani wewe hujiamini mpaka umkatae yule binti jamani? Wako wavulana wangapi humu mtaani mpaka aje kufuata tu wewe? Na jinsi ninavyomjua Vivi ametulia sana. Na kushangaa wewe unakataa mimba. Mponji mwanangu, Mponji, usinitie aibu. Je, mtoto akija kuzaliwa akatoka copyright na wewe itakuwaje? Ndio nyie tu baadaye mtoto kesha kuwa amesoma amepata mafanikio, oh, mimi ndio baba yake, baba yake Diamond. Hamkawi kufanya hivyo. Hebu jitafakari mara mbili. Kamuombe msamaha mwenzio. Kamuombe msamaha, umemkosea sana. Sio kwamba yeye ana akili mpaka akufuate wewe kusema mimba ni ya kwako, hapana. Saidianeni tu kulea tu hicho kiumbe. Umesikia eh? Najua una chochote tu cha kumpelekea. Ila upendo wako tu nataka faraja basi. Kumjulia hali, vipi unaendeleaje, umeamkaje? Hata akianza kliniki mpeleke. Hajijua kwamba baba wa mtoto yupo. Hata kama una kitu lakini anajua baba wa mtoto yupo. Mwanangu Mponji, raha ya dunia upate utu na sio mali, na furaha ya moyo umpate mtu anayekujali, asikupe kitu bali akujulie hali. Yule binti anachotaka kwako ni furaha tu na upendo. Wakati mpo kwenye mahusiano ulikuwa unamhudumia? Hapana. Ushapeleka kipande cha sabuni? Najua jibu ni hapana. Anachotaka kwako ni faraja tu. Sio kama anahitaji kitu sana kutoka kwako. Wewe una kitu na kujua una kitu. Upendo tu, kumjulia hali inatosha. Mwanangu, ogopa sana machozi ya mwanamke. Pindi mwanamke anapolia machozi, Mungu anahesabu yale machozi. Badilisha misimamo yako.
Nenda kamuombe mwanamke yule msamaha. Kamuombe Vivi msamaha kwa hiki ulichomfanyia. Machozi yake hayataenda bure. Yatakukuta makubwa. Mimi nakwambia hivi, sikiliza maneno yangu, usije ukanilaumu hapo baadaye. Sawa eh? Kuna misimamo tafia alikaida. Kaa. Ah, hiyo misimamo yako hapana. Jitafakari mara mbili. Kamuombe msamaha.
Labda fungu langu halijapangwa bado.
Vivi, unasemaje?
Mponji, kwanza samahani kwa kukusumbua.
Bila samahani.
Hivi Mponji, yale majibu uliowajibu siku ile mama yako na mama yangu ulikuwa unamaanisha?
Vivi, hakuna ambacho nitabadilisha zaidi ya kile nilichokiongea pale.
Mponji, kwani kweli unamaanisha kabisa huyu mtoto sio kwako?
Huyo mtoto sio wangu. Nimemkataa sio tu leo, mpaka naingia kaburini. Huyo mtoto sio wa kwangu.
Mponji, wewe mfikiria, nisingekuwa na ujauzito ungenikataa wewe? Tungekuwa tumeshakutana zile sehemu zetu mara ngapi? Kwa nini unamkataa huyu mtoto unasema sio kwako?
Hivi nyewe maskini mna shida gani? Kwa hiyo umeona kaka Jumba hapa nyumbani kwetu, umeona unipe huo mimba ili mje mpate hifadhi. Sikiza nikwambie. Nimeshasema hiyo mimba sio ya kwangu.
Mponji mkuu, hata na chembe ya huruma. Moyo wako unasema kitu, unakataa tu usoni, lakini moyo wako unasema kitu. Mimba hii ni ya kwako, mimi sio chizi. Yaani niko mimi na wewe hapa, bado unakataa, bado unakaa na unasema huyu mtoto sio kwako. Sikiliza nikwambie, pamoja na umaskini wangu, pamoja na umaskini na hali ngumu nyumbani kwetu, mimi siwezi kukupa wewe mtoto ambaye sio kwako. Kingine, sihitaji hata utajiri wenu mimi, faraja tu. Kubali, yani hebu basi kubali tu, sema wa kwako, alafu usifanye chochote. Mimi tu nijue mtoto ana baba yake na baba yake ni wewe. Mkubali basi.
Sikiza Vivi, mimi sio Yusufu yule wa Bikira Maria kwamba mimba tu sielewi ni ikubali. Mimi ni Mponji. Mponji kashasema hiyo mimba sio ya kwake.
Unakataa, unakana mtoto sio kwako. Kwa hiyo Mponji, hata mimi unijui, hatukuwahi kufanya yale ambayo tulikuwa tunafanya.
Vivi, sijui chochote kuhusu wewe wala kuhusu ujauzito.
Mponji, mimi nitailea hii mimba, nitajifungua huyu mtoto, nitamlea kwa hali yoyote ile. Isitokee mwanangu akakua ukaja pale nyumbani, hata siku moja usije ukamdai huyu mtoto Mponji.
Huyo mtoto sio wa kwangu na sina haja ya kusubiri hiyo siku. Nataka sasa nikuridhishie na yeye mtoto mwenyewe si yuko tumboni anasikia. Nataka sasa nisikie wewe unayesema baba wa mtoto kwamba mimi simtaki. Sawa? Ngoja nimwambie sasa. Wewe mtoto uliyekuwepo mtumboni, haitotokea hata siku moja nikaja nikakudai. Sijui unanisikia? Mimi sio baba yako wala nini. Baba yako kama yupo basi alishakufaga. Sijui unanielewa? Na hii kauli sitoitengua mpaka naingia kaburini. Wewe sio mtoto wangu, hata utakapokuja kuzaliwa uje kuwa rais, uje kuwa nani sijui, sitokuja kukuomba msaada wala sitokuja kutengua hii kauli yangu. Nimemaliza.
Mtoto wangu amekukosea nini Mponji?
Wewe usiniigizie mimi machozi, hata ulie machozi ya damu. Nishasema huyu mtoto sio wa kwangu na anihusu. Nishamkataa yani mtoto.
Sasa sikiliza. Kama kuna msaada mwingine unataka nikusaidie, kama hakuna, njia nyeupe, ulipokujia ndipo uondokee. Unaweza ukaenda. Basi simama hapo lia, ukimaliza unaweza ukaenda. Endelea kulia hapo.
Labda fungu langu halijapangwa bado.
Hivi kweli duniani kuna watu wana roho mbaya kiasi hiki? Mtu anajua kabisa ujauzito ni wa kwake, lakini bado ananikataa. Baba, naumia sana. Kwani kosa langu kubwa ni nini? Kumpa upendo wangu, uaminifu wangu kwake baba. Sina faraja yoyote. Nilitegemea faraja kubwa atakuwa ni mama yangu, lakini naye amenigeuka baba. Baba, baba, mjukuu wako hana kosa, lakini amemkataa. Nafikiria kama bado hajaja duniani wamemkataa. Je, akija duniani atakuwa rafiki wa nani? Mama yake peke yake sitotosha, sitamtosheleza. Hakuna yeyote anayemtaka, hata bibi yake. Baba, hata mama ananiambia pia nitoe ujauzito. Nachoka mimi, uwepo wangu wa kufikiria umefikia mwisho. Baba, natamani nikufate, natamani nikufate, maana nina imani usingizi uliolala wewe hapo ni wa milele. Hakuna hata anayekusumbua baba, upate hata mawazo. Nami nautamani wa usingizi wako baba.